Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Miongoni mwa majukumu yetu UhondoTV ni kuendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Serikali imeeleza mafanikio yaliyopatikana kutokana na kuanzishwa kwa kampuni ya madini ya Twiga, Twiga Minerals Corporation Limited, inayomilikiwa kwa ubia kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick Gold. Kabla ya mwaka 2015 mapato ya serikali yalikuwa yanatokana na madini yaliyokuwa hayazidi shilingi bilioni 115, ambapo kwa mwaka wa fedha 2020-2021 pekee serikali imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 528, ambapo mwaka wa fedha 2020-2021 pekee serikali imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 528. Waziri wa Madini Doto Biteko amesema hayo Januari 25 mwaka 2022 katika halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga wakati akizungumza na wajumbe wa kampuni ya Barrick.
Asanteni sana kwa Watanzania wote kwamba tuna mgodi mkubwa, mgodi ambao tumeingia makubaliano nao, ambao uwepo wa mgodi huu pamoja na mambo mengine umetuletea ukurasa mpya kwenye sekta ya madini. Kama mnavyofahamu, mfumo tulionao leo Barrick tunaubia unaoitwa Twiga, na Twiga ni kampuni ambayo ni yetu wa Tanzania pamoja na kampuni ya Barrick. Sisi tuna asilimia 16 na wao wana asilimia 84. Kwenye bodi yao sisi tuna wawakilishi wetu kama serikali. Maana wako hapo Mr. Kyuki, tanyosha mkono, na Mwangakala. Hao wote ni wajumbe wa board kwenye kampuni ya Twiga. Umeona maendeleo makubwa aliyoyafanya, ajira, umeona asilimia 96 ya watu wote walioajiriwa ni Watanzania, asilimia 4 peke yake ni ya wageni. Na katika asilimia 96, asilimia 41 wote walioajiriwa ni watu ambao wako karibu na mgodi huu. Kwa hiyo hata utawala wa juu, senior management, wengi ni Watanzania. Tunataka tuwaone Watanzania wanakuwa. Ndio maana mmemsikia Mark mwenyewe ameeleza kwamba raha yao na furaha yao ni kuwaona Watanzania wao wanasimamia migodi hii. Serikali kwa sheria yetu ya madini, kabla hujafanya retrenchment ya aina yoyote, ni lazima uwe na mbadala wa hizo ajira zitakwenda wapi. Kwa mfano, tuwapeni mfano. Kuna watu kwa mfano wanapata kazi hapa kupitia contractors au wazabuni. Mradi ule ukiisha, kwa mfano wanafanya kazi ya uchimbaji, lazima kuwe na mpango mbadala wa hao watu kuajiriwa, kuwa absorbed kwenye market. Nataka niwahakikishie kwamba hakuna ajira hata moja itapotea, kwa sababu wale watu kitakachofanyika watatoka kule underground, kwa sababu mitambo inaendeshwa na automation, lakini watakuwa na kazi nyingine ambazo wataendelea kuzifanya, na kwa hiyo hakuna ajira hata moja itakayopotea. Sasa uzalishaji wa dhahabu uliotajwa wa wakia 500,000, thamani yake ni dola za Kimarekani milioni 875 ambazo tayari zimekwisha kuzalishwa. Na kuhusu ile la pili elezwa la mkopo wa wabia, shareholders loan, ni mkopo ambao thamani yake ni dola za Marekani ni bilioni 1.3. Kwa hiyo ndiyo thamani halisi. Sasa changamoto ya database, ameeleza hapa ndugu yangu Julius kwamba kwa nini mpaka leo hakuna database ya madini ya nchi nzima. Nataka niwaambieni ndugu zanguni, katika eneo lenye gharama kubwa sana ni eneo la utafiti. Ndio maana GST tulichonacho pale ndani kuonyesha uwepo wa madini ya aina fulani kwenye maeneo fulani. Sasa ili uweze kujua database kwamba una ounce ngapi, ni lazima ufanye drilling kwenye maeneo mengi ambayo gharama yake ni kubwa sana, hatuwezi kufanya kama nchi, isipokuwa kupitia shirika letu la taifa la madini Tunaendelea kufanya tafiti mbalimbali za kufanya uchorongaji ili tuweze kukadiria mashako tulionayo na thamani yake, na thamani huwezi kuijua kwa sababu thamani vile vile inabadilika kila siku. Leo dhahabu inauzwa labda kwa wakia dola 1800. Huwezi kujua kesho kutwa itaanguka au itapanda zaidi. Kwa hiyo huwezi kusema thamani. Lakini at least tulichonacho tunaweza tukaeleza kama nchi ni maeneo gani yana dhahabu, ni maeneo gani yana vanadium, ni maeneo gani yana uranium, ni maeneo gani, kwa sababu tafiti hizi zote zilizofanyika na ziko pale GST zinahitaji mtu tu kwenda kuzichukua. Tunachokosa ni detailed estimation ya hizo resources ambazo na zenyewe zinafanywa na wawekezaji.
Tulichokuwa tumeongea hapa ni kwenye upande wa serikali ya mkoa pamoja na serikali zetu za mitaa. Tumekubaliana kwamba katika faida zile ambazo walikuwa wanafanya kazi kuanzia 2019 mpaka sasa hivi, wametuelezea kazi zao walizozifanya, mambo ambayo yametokea na kadhalika na kadhalika katika kazi zao. Upande sisi wa serikali za mitaa hasa na upande wa mkoa, tuna vikao vyetu ambavyo tutakavyokaa hasa kwenye kupata CSR ambayo inatoka kwao. Tusingependa CSR tukawa tunaambiwa sisi tutakupeni kitu gani. Tunataka wananchi wenyewe waanze kuzindua lile jambo, waanze kusema wenyewe, waliibue kutoka kule kwenye ngazi ya mitaa kwamba sasa sisi tulicho nacho ambao tunachokitaka ni jambo hili. Na sisi tutakuwa tumekaa kwenye vikao vyetu, baadaye tutawaletea uongozi ili tukubaliane sasa haya ndio yatakayokuwa yanatolewa kwenye ile CSR watakayokuwa wanatoa. Uzuri kiongozi mwenyewe na Bwana Mark, rais wa kampuni ya Barrick amesema kwamba hawatakataa kwa sababu kwao hakuna neno la kukataa. Kwa hiyo na sisi tuko tunajipanga tuweze kukubaliana tuyalete. Lakini kubwa, milango yetu iko wazi. Tutafanya kazi kwa pamoja kama mwenyewe alivyosema. Na sisi tunaamini kwamba wawekezaji wetu wakija, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni kwamba jamani, Barrick hii ni ya kwetu, mradi huu uliowekwa huku katika maeneo yetu haya ya Shinyanga ni ya kwetu. Kwa hiyo wananchi walielewe hilo, wawe pamoja, wawe tayari kwenye kufanya kazi. Tusiwe tunaona kwamba hawa ni watu wengine na sisi watu wengine. Mheshimiwa Rais ameshaiweka na tulikuwa kuna JV hapa kati ya Barrick na serikali ambayo inaitwa Twiga. Kwa hiyo hili ni ya kwetu, sio ya wageni. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha tunapeana mshikamano kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kuendeleza maendeleo ya Shinyanga.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.